Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa naha adh-dhulmata wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin المبعوث رحمة للعالمين الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمة الليل إذا يغشاها. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أيها المستمعون الكرام، إخوة الإيمان، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. يا أيها الناس اتقوا ربكم واتبعوا سنة نبي الله، فإن الله سبحانه وتعالى يقول لنا: واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وقال الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام حين سئل عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، أولا قال: تقوى الله ثم حسن الخلق. وقال قائل: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema nyingi ambazo Allah Jalla fi'ula ametuneemesha na anaendelea kutuneemesha katika maisha yetu. Mtu ambaye hana adabu mbele ya Allah ni yule ambaye atakayepewa neema fulani na Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha akawa si mwenye kushukuru neema ile. Kwani al-arifuna billah, wale ambao walitambua thamani ya neema katika maisha yao ya kila siku, walikuwa ni waja ambao wanadumu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake zote. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kumwogopa Allah Jalla fi'ula ni kuyafuata maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuyaacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Na kuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, tutakwenda kukumbushana katika jambo miongoni mwa mambo muhimu, mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayachunge kwa hali na mali. Leo tutazungumzia al-amana, kutekeleza amana, kuwa mwaminifu katika maisha yako yote ambayo unayaishi. Wanazuoni wanatuambia maana ya amana, wakasema al-amana hiya kullu haqqin lazimaka adauhu wa hifdhuhu.
Amana ni kila haki ambayo imekulazimu wewe kuitekeleza pamoja na kuihifadhi, hiyo ni amana. Wakasema wa kullu maftaradha Allah subhanahu wa ta'ala ala al-ibadi fahuwa amana, kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekifaradhisha kwa waja wake waweze kukitekeleza, basi hiyo ni amana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakazungumza wakasema kasalati, kama vile swala ni amana ambayo umeichukua kwa Allah, wa zakatin, na kutekeleza ibada ya zaka ni amana ambayo umeichukua kwa Allah, wa siyami, pamoja na funga na ibada zingine zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishia, basi hizo ni amana kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Allah Jalla fi ula anazungumza ndani ya Qur'an katika suratul Ahzab aya ya 72, Allah anasema inna aradna al-amanata ala samawati wal ardh wal jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Allah anasema hakika sisi tuliikadimisha amana ala samawati wal ardh, tukaipa amana mbingu pamoja na ardhi, wal jibal, pamoja na milima iweze kuibeba amana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani, anaendelea anasema fa abaina an yahmilnaha, mbingu, ardhi pamoja na milima vikaikataa amana hiyo kutokana na uzito wa suala hilo la amana. Lakini mwanadamu wahamalaha al-insan, mwanadamu akaipokea ile amana ya Allah. Ikiwa wewe ndugu yangu Muislamu unaelewa jambo fulani Allah subhanahu wa ta'ala amenifaradhishia mimi kuweza kulitekeleza, basi hiyo ni amana, na kawaida ya amana tu min Allah, fasatusal yawm alqiyama, siku ya kiyama vyovyote itakavyokuwa ni lazima utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, amana ni jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Amana ni jambo zito sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikionekana wewe haujatekeleza amana, maana yake unatangaza vita na Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekubebesha amana na wewe ukaikubali kwa mikono miwili, basi ni lazima uitekeleze amana hiyo. Mwenyezi Mungu anazungumza ndani ya Qur'an, anasema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni nyinyi Waislamu muweze kutekeleza amana kwa wale watu ambao wana amana hizo. Akazungumza au wakazungumza maulama wakasema, minal huquq, kutekeleza amana katika haki mbalimbali, sawaun akanat hadhihi alhuquq, sawa sawa hizi haki zikawa kati ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala, au amana hizi zikawa kati ya mja na mja mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisha kutekeleza amana. Lakini ndugu zangu Waislamu, tadyi'u al-amana au idha'atu al-amana, kuipoteza na kuivunja amana ni miongoni mwa mambo ambayo yanakupelekea wewe kuwa mdhaifu ndani ya imani yako. Katika hadithi ambayo ni mashuhuri, hadithi ambayo anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, anazungumza anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazungumza anasema, ayatul munafiqi thalathu, alama na dalili za mtu munafiki ziko tatu. Akaelezea alama ya kwanza akasema, idha haddatha kadhaba, mtu mnafiki ni yule ambaye atakayezungumza maneno yake basi huwa anazungumza uongo.
Wa idha wa'ada akhlafa, na atakapoahidi yeye huwa hatekelezi. Wa idha utumina khan, na pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo wa watu wakamwamini yule mtu, basi yeye anakwenda kinyume na ile ahadi ambayo wamekubaliana. Ubaya ulioje wa amana, wa mtu kushindwa kutekeleza amana katika maisha yake yote. Lakini imekuja katika riwaya inayofungamana na hadithi hii, akasema wa in salla, hata kama mtu atakuwa ni mwenye kuswali, wasama, na akafunga, wazaama annahu muslimun, na akadai akajinadi ya kwamba yeye ni Muislamu mbele za watu, lakini maadamu hatekelezi amana, maadamu yupo ndani ya haya mambo matatu, akiaminiwa anafanya khiana, akizungumza anasema uongo, haya yote hayatekelezi, basi huyu anaingia ni miongoni mwa watu wanafiki. Ndugu zangu katika imani, al-amana fil ibada. Amana ziko sehemu nyingi. Kuna amana katika ibada, nako ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikhwata al-iman, ikiwa unaelewa ya kwamba ibada ya swala ni amana, basi ukiipoteza amana hiyo, kwa maana ukaacha kutekeleza ibada ya swala kwa wakati wake, basi elewa ya kwamba utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Al-amana fil muamala, amana katika matendeano, katika biashara, uaminifu katika mambo yako yote ambayo unayafanya. Ikiwa wewe utashindwa kuishi vizuri na wenzako kwa kutekeleza amana na makubaliano ambayo umekubaliana, basi elewa ya kwamba siku ya Kiyama utaulizwa juu ya kuipoteza amana hiyo. Ikhwata al-iman, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazungumza kutoa tahadhari juu ya mtu ambaye anavunja makubaliano, juu ya mtu ambaye hatekelezi amana. Anasema anna likulli ghadirin liwaun yawm alqiyama, siku ya Kiyama kila mtu ambaye alikwenda kinyume na amana, alifanya khiana, hakutekeleza amana za watu, basi atakuwa na bendera siku hiyo ya Kiyama. Bendera hiyo inanyanyuliwa kwa kadiri ya ule udanganyifu wake, ya kule kuvunja kwake makubaliano na amana kati ya yeye na ndugu yake, hiyo siku ya Kiyama. Tumtizame Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiye sayyidul akhlaq, ndiye bora wa viumbe, ndiye bora wa tabia, ambapo alizungumza anasema wa innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, sehemu ya utume wangu ambao nimetumwa na Allah, sijatumwa kwa jambo lingine isipokuwa nimekuja kwa ajili ya kufundisha tabia zilizokuwa njema, taqwa Allah wa husnul khuluq, kuwa mcha Mungu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na tabia njema. Ulama usira wanaelezea katika vitabu vyao kunako akhlaq, tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla al-bi'tha wa ba'da al-bi'tha, kabla ya kupewa utume na Allah, lakini pamoja na kuwa tayari ameshapewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazungumza katika vitabu vyao, wanasema ushtuhira sallallahu alayhi wasallama baina qaumihi, alifahamika, alikuwa mashuhuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kati ya watu wake kwa tabia zilizokuwa mahmuda, ambazo zinasifikana, tabia zilizokuwa njema. Wakazungumza wakasema kasidiq, kama vile tabia ya kuwa mkweli, wal amana, na kuwa mwaminifu, wal hilmi, na upole, wa tawadhu, na unyenyekevu. Yote haya alisifika nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa sisi tunasema ndiyo wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, aina nahnu wa Rasulullah, tuko wapi sisi na tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Leo mtu haoni kazi kuivunja amana.
Kuvunja makubaliano ambayo amekubaliana na ndugu yake. Hao ni kazi na si ajabu. Na leo mwaminifu anaonekana sio mwaminifu, na yule ambaye si mwaminifu anaonekana ni mwaminifu. Ndugu zangu katika imani, tutekelezeni amana ambazo tumebebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu lakum ma tasma'un, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara nyingine pamoja na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifahamika baina ya watu wake kwa tabia bijamii al-khisal al-mahmuda, kwa tabia zilizokuwa njema kama vile kuwa mkweli, kuwa mwaminifu, kuwa mpole, kuwa na haya na kuwa na unyenyekevu. Hizi ndio sifa ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisifika nazo. Al-aminu yuhibbuhu Allah, mwaminifu anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-aminu yuhibbuhu an-nas, lakini mtu mwaminifu pia huwa anapendwa na watu kwa sababu ya uaminifu wake aliyokuwa nao. Ikiwa wewe ni mzazi, wewe ni baba, elewa ya kwamba una majukumu ambayo umekalifishwa na umebebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mke wako aweze kuishi katika maisha ya taa ya Allah. Ikiwa wewe ni mzazi, una haki na utakuja kuulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na watoto wako, uliwalea katika mazingira gani? Uliwalea katika mazingira ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, au uliwalea vile ambavyo wewe unajua? Utaulizwa siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni vipi uliyasimamia majukumu yako. Al-amana shay'un adhima, Amana na uaminifu ni jambo kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kama ni jambo kubwa, elewa utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tena pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kutekeleza amana ambazo umebebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili siku ya Kiyama uweze kuwa na jawabu la kumjibu Allah jalla fi'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe uwepesi katika kuyasimamia majukumu ambayo Allah yeye mwenyewe ametukabidhi. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.